Bwana mdogo wangu, mi bwana, harakati zako nazijua, sawa eh?
Na. Mm. Mm.
Na mimi mpaka unaniona nimekutafuta mpaka nimekuja hapa, kuna ka video kako kamoja hivi ulikaposti TikTok, nikakuona umeimba vizuri we bwana, umeimba vizuri.
Mm. Eh. Eh.
Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya kitu kimoja, nilikuwa nataka uimbe, sawa eh?
Aje. Mm.
Mimi nitarekodi voice yako kidogo ili niweze kuwapelekea wadau wa juu, umeelewa eh?
Mm.
Ambao wale wadau wao watakapoona sauti yako, watakaposikiliza sauti yako wakaipenda, basi moja kwa moja yani wewe utakuwa mtu wewe umeshaelewa, utabadilika wewe kuanzia masuala ya muziki na nini, unabadilika kabisa yani.
Mm. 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 Ah. Ah. Ah.
Hivi vinywele vinywele tia rasta hapo nini, tutakuwa tunapiga noti, sio mchezo.
Hata eh. Eh.
Na mimi ndo nitakuwa meneja yako, mimi ndo kila kitu yani.
Masiara.
Sio, unanielewa?
Sawa meneja Kibonge.
Twende kazi. Giza sauti kidogo, at least hata dakika moja.
Si. Hata ipigwe pala panda, we ni chizi miziki, hata nkaroge nishuke kipanda, waga we wambiliki, nikupige ngumi ya mami kanda, we kutwa kwa marafiki, eti wendo chema changu chanda, mumeo sina tadhiki, inaniguma sana, Adele unaruka makopo, Enes na madompo, mtaani unapita na jopo, sikusogere.
Ngoja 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 ngoja.
Eh?
Hizi unaandika wewe mwenyewe kabisa?
Eh, mwenyewe.
Hii mistari unaiandika mwenyewe?
Eh, mwenyewe.
Umetulia ndani kabisa mwenyewe?
Eh, ah.
Au uandikiwe? Sio mimi nakwenda kule najitamba afu mwanangu kumbe mistari unaandikiwa.
Hamna.
Watajua.
Andika mwenyewe.
Twende twende tuendelee.
Mtaani unapita na jopo, sikusogere. Eh, eh. Mala uko Tabata bima, nasikia unatembea na madingi. Unajitupa mzima mzima, ukisha leo natenda ujijiji. Usoni unaonekana mkimya.
No, subiri.
Mm.
Mdogo wewe.
Eh? Amje. Jamani.
Mabaza vipi blaza?
Ah, fresh kabisa, fresh mwana.
Mgeni bwana.
Fresh au sio?
Fresh.
Vipi kama hiyo? Una nini mdogo wangu?
Alikuja hapa mgeni akasema hakunisikia.
Ah, sasa ngoja. Bro, sogea karibu hapa tutambulishane kidogo. Karibu.
Sio tambulishane bro ujue.
Ah, sogea vipi?
Hizi nyumba za watu ujue. Hii miji ya watu blaza, si unaelewa?
Ah, naelewa.
Mdogo.
Na? Labda.
Niko chini na kusikia mdogo wangu unaimba imba unaimba imba na kusikia afu na kamlangoni pale na kusikia kudanganya blaza.
Tusigombane, hivi vitu vya kawaida sana, sawa eh? Tukae tuzungumze, sawa? Mimi ni producer. Ni producer pia ni manager na nisha manage wasanii wengi sana. Na huyu mdogo wako nimemuona katika TikTok. Nikaona haina budi nionane naye nizungumze naye. Kwa mimi nimekuja hapa nipo naye kwenye mazungumzo.
Blaza na wadogo nyumbani blaza.
Mi na wadogo zangu wengi sana. Unajua sisi Wapemba hivi tunazaliana hivi, yani kwa mkupuo mkupuo yani
Basi fresh, na wadogo wengi au mimi na mdogo huyu.
mmoja.
Afu ndo huyu hapa ujue. Mimi nagaramika blaza. So sasa mambo mengi blaza. Mimi nagaramika dogo apige skuli kutoka mazingira gani blaza? Mziki nyama matapeli mabosi unajua.
Mimi sio tapeli.
Mabosi wengi matapeli blaza.
Mimi nakwambiaje, mimi nikikuletea wasanii wote ambao nimewasimamia mimi mwenyewe, yani wote nimeenda nao fresh kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi sio tapeli. Na ndio maana mimi huyu nimemwona kwenye TikTok nikaona ngoja nije nionane naye nizungumze naye tufanye mambo eh.
Wewe mimi nimekwambiaje?
Mimi bongo naenda zangu huko sasa, akaja huyu kaza nikajua labda akaja kupikia. Blaza mimi nilikuwa nimetoka zangu shoni. Sasa jamaa akaja hapa ghafla sana, nikaona labda najuana kwa sababu zangu naye muziki anaufanya, kwa hiyo akaniambia niimbe.
Ngoja nikwambie, ngoja ngoja turahisishe, sawa eh?
Nikajua labda na mimi niimbe. Eh.
Wewe unataka mziki, utaki mziki?
Ah, mimi muziki nataka.
Basi kama unataka mziki vitu rahisi, mbona tuka
Blaza mimi ndo blaza yake. Wewe bado mdogo, afu dogo ndakufumua ujue. Akili zangu mimi najua vizuri sawa? Blaza sio ngombe blaza, au sio? Wewe unavyoona hapa mimi ndo nyumbani, au sio? Na mimi ndo blaza mkubwa.
ndio. Sawa.
Nyumbani tuko wawili. Huyu anapoimba yeye, mimi nishaimba kitambo blaza.
Kuna na mziki unajua.
Anachokifanya yeye nishafanya kitambo blaza. Hapo watu kama wewe ushanifuata wengi blaza. Ila nimekwama.
Ukakwama. Okay.
Ndio nimekosa kitu kimoja tu blaza. Elimu nikopo sina. Afu nishaona watu kama nyinyi mnatutia mikataba feki. Sasa ni hapa dogo na perform, mimi nishaimba sana bro. Sawa.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo huyu anasoma kumbe. Sasa wewe unasoma, mbona hujaniambia kama unasoma?
Sasa bro, kwenye mafanikio mimi
Huyu ujue
Mimi unajua nilipomwona kwenye TikTok vile anaimba nikajua labda kijana ambaye labda yatima, hana familia, asomi.
wewe mimi nikwambiaje dogo? Mimi nikwambiaje?
mimi kaja sasa, mimi mtu kaja ni mimi nimemwimbia, akaniambia niimbie, nimemwimbia. Unaona?
Wewe ungesema basi kama wewe ni mwanafunzi.
Hata mimi
Blaza huyu anasoma na kiskuli anazingua. Matokeo mabovu, kesi nyingi. Shuleni juzi nimeenda shuleni kwao. Anapiga madawati na wenzake, mwalimu yuko darasani anafundisha, wajifanya wanaimba.
Sasa hapa cha kufanya kitu kimoja, sawa? Hapa cha kufanya wewe bwana sikiliza, wewe endelea kusoma. Si unanielewa? Endelea kufanya kusoma. Achana kwanza na muziki. Si unanielewa? Brother huyo mwache aendelee kusoma. Hapa cha kufanya wewe
Na wewe mwenyewe blaza vile vile, au sio? Mimi nakuomba.
ndio.
Sio kama yeye ni mwacha endelee kusoma na mimi pia mwacha endelee kusoma. Endelee kusoma.
Sasa nishakuelewa.
Andika vipi blaza? Wewe hapo usije tena bwana. Udogo na mtia wazimu ujue.
Sasa mimi sitokuja tena, lakini nipe namba yako ya simu ambayo hii namba mimi nitakapoiandika nitakucheki wewe ili kusikiliza matokeo ya bwana mkubwa kama shule au nini au nini.
Au chukua yangu.
Mimi simu sina blaza bwana.
Chukua yangu, chukua yangu.
Bali sasa sikiliza, hapa tushaharibu. Umeelewa? Tumeshaharibu.
Chukua yangu.
Mimi na wewe nisikilize. Nichukue yako namba yako simu nao mbona kama ndazimu.
Chukua namba yangu sasa.
Kwani mimi hapa nimefikaje? Mimi hapa nimefikaje? Au ndio ushachanganyikiwa? Sikiliza nikwambie. Mimi hapa naondoka, baadaye tuonane. Huyu baba zako na roho mbaya. Wewe baadaye tuonane.
Wapi tunani?
Nitakupigia, nitakuelekeza wapi.
Sasa uchukue namba yangu ya simu tu.
Mimi namba yako ninayo, nishakwambia ninayo namba yako. Si ndo nimefika hapa, wewe ushachanganyikiwa wewe.
Basi sikiliza. Cheki.
Udogo sikia.
Ya do.
Nigie fungua kitu langu blaza.
Fungua.
Mimi nakwenda.
Wewe amsha bwana.
Mimi nakwenda.
Fungua pale juu.
Ingia funguo.
Uko juu pale.
Ingia funguo bwana, kucheleweshe bwana. Sasa naangalia mdogo wangu umenikera kinoma yani. Dogo. Sikia ngombe kitu mdogo wangu, sawa? Haya maisha ujue. Usione tunakaa mdogo wangu tunapambana, sio kama mimi siheshimu ninachokifanya. Sawa vizuri? Naheshimu ninachokifanya na najua nini maana ya kipaji, sawa? Lakini hatuishi hivyo. Hivi mdudu, wewe unashindwa kujiongeza mdogo wangu. Wewe mimi nani kaanza kuimba bila zako? Nani kaanza kuimba? Sawa, usinijibu swali langu. Unasema mimi mpaka nafikia umri basi ni thamani ya kipaji nilichokuwa nacho. Hatuishi hivyo. Nakwambia kila siku soma, hata uimbe vipi. Kichwa uko box hakuna cha kufanya. Uandishi utakuwa ni mdogo, fikra ni ndogo. Toa kwanza ujinga ambao uko nao, alafu fanya huo muziki ambao unaupenda. Lakini mdogo wangu umekuwa yule bibi anakupa nini kwani? Anakupa nini yule bibi? Yeye mwenyewe anaamini yani wewe utoboe ndio mpe maisha yeye, hana maisha yoyote. Basi akushauri vitu maana usome. Mimi ningemwona mjana anakuja hapa nyumbani kidogo, chukua daftari kasome, chukua begi hapa si nini, ningemkubali ujue. Unanichekea au sio? Kwa mimi nachekesha tuna manake.
Hamna. Sababu umekuimba tu mara moja pale pale hata chance kidogo niimbe, naona kama mimi nafaidi vile. Mimi nasoma. Naona mimi nimepata nafasi tu mamba nisikize mimi furaha, muona kama vile mimi ndo natoboa.
Wewe ungekuwa unasoma ningeitwa shuleni matokeo mabovu bwana wewe bwana wewe bwana wewe. Kaza. Sio huwezi kushika vitu viwili wakati mmoja. Pambana. Sawa, sikatai. Basi mara ngapi leo nimekuletea redio kile MP3. Tia biti zako mule, nimenunua gitaa liko ndani, piga gitaa, fanya mazoezi. Una haraka gani? Una hakia nini?
Walimu wenyewe pale yale mtihani yenyewe imeshaisha vibaya.
Mdudu, sio nikwambie.
Mtihani ulikuja vibaya, usinisingizie mimi nafanya vizuri. Mtihani umekuja vibaya tu.
Usinitie hasira sawa? Sawa mdogo wangu, usinitie hasira ujue. Mambo yangu mengi yanakwama kwa sababu nimekosa elimu, si unaelewa? Unasikia vizuri? Nimekwenda kama wewe naimba imba tunaimba imba mtu na pesa tu watu. Anajua kaimba vizuri anajua. Mimi ndo nayeumia mdogo wangu sio wewe. Kwa mimi nilikuwa kudumkia kwa shimo ile lile. Nitakuwa ndugu lawama mdogo wangu. Kaza. Zingatia masomo yako, piga msuli. Mwisho wa siku una kazi yako, una nyumba yako, una ndinga kali. Hata tutazoea kusumbua sumbua mtaani ya mdogo utajiokotea tu. Lakini blaza, sijui namna gani vipi, sijui nini nini. Nini mdudu? Huu mziki upo, si unanielewa vizuri? Mziki upo na ulikuwepo, wameimba wazee enzi na enzi. Kuna wazee wameimba mdogo wangu wamekufa, wameambulia hawana kitu ujue. Kwa sababu walikosa elimu. Si unaelewa? Kuna wazee sasa hivi wanakuja vijana wadogo tu hapa wanaimba imba wewe vile nini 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 wameokota okota makoto yao wametembea ujue. Sawa vizuri?
Wewe upendi mimi.
Dogo wewe, dogo wewe, dogo wewe, dogo wewe.
Mimi bro, mbona style zako nazipata. Wewe unaona mimi kama nikiimba na kama mimi ndio napata mafanikio. Unaona kama mimi nitakukataa. Wewe mimi ndugu yangu. Mimi nasoma kama napata nafasi mtu ananisikiliza, tunasikilizana, maisha yanasonga na kama utoto.
Basi nisikize, nisikie mimi. Mimi ndo brother, sawa? Mimi ndo kaka humu ndani, sawa? Sitaki yule bigi nisimuone tena na katika mitambi yake mtaani hapa, sawa? Usinichekee, ujue mimi mind ujue.
Hamna bro, sasa kuna nini?
Usinichekee, sawa? Mimi ndo brother.
Sasa kama brother nisiimbe sasa, nisiimbe. Nisifanye mziki.
Kwa mdogo wangu, mimi nachukia unachokifanya leo.
Eh? Bigi kaja kani, bigi kaja dogo na tuimba, sikiliza, nikafanya kitu tukasikilizana, maisha yanasonga basi. Unaona?
Mimi nabiga ni brother zako.
Wewe
Nishamaliza. Soma mziki baadaye. Pumbavu.
nikivuta taswira, sura inapoteza nuru, presha inapanda, asira, kweli vita vya panzi kunguru. Njoni kumbatie kwa mara ya mwisho kabla sijafa, lazima nikwambie, sikupi vitisho natapatapa.
Kaka, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Wewe kaka yako hakupendi. Huu mziki unaopiga hapa.
Hapo na umesema kwa sababu nani kipiga tu miziki yangu fanya mazingira tu ananijajua.
Umeona? Sema sasa usiongee kwa sauti hapa asije akasikia.
Uso.
Unajua eh? Maana brother yako bana aeleweke, asije katokea hapa mambo kama mengine.
Nataka mimi hata kitaa.
Ehe. Sasa sisi hapa tunachotakiwa kukifanya sasa hivi.
Basi kwa mdogo wangu.
Hapana, hamna brother.
Ah,
Wewe na kwani kati yangu mimi na ambaye mpendi dogo nani?
Yaani ngoja nikuelezee. Sawa, ngoja tatu. Brother, samahani. Yaani unajua huyu mdogo kipaji anacho. Na kama kipaji anacho, hichi kipaji sisi tutapata hela. Kwa nini usimwachie mtoto akaimba?
Kwa hiyo bro uko tayari maisha yake dogo yaharibike ili upate hela, sina maana yake.
Yaani unashindwa hata kunielewa. Hiyo hela sio kwamba napata mimi peke yangu, napata hadi na wewe. Huyu bwana sio kwamba wewe umpendi, unampenda. Lakini sasa tukiacha masuala ya masomo, pia mziki una hela sasa hivi.
Swala langu moja blaza. Kati yako wewe na mimi nani ambaye mpendi mdogo wangu?
Sisi sote tunampenda mdogo wako na ndio maana tunataka afanikiwe.
Kati yangu mimi na nani ambaye akupenda wewe nani?
Wewe unanipenda mimi ndugu yangu lakini
Wapige. Tembea mwanangu.
Sasa nitembee vipi wakati mimi mpaka nimekuja hapa nimetembea.
Potea blaza.
Nipotee mimi mchawi kwani? Mpaka nipotee?
Basi nisikilizie.
Hapo kusikilizia sawa sawa. Oya, brother kashabadilisha maamuzi. Huyu anakuja mambo yanakaa sawa. Mimi fikirie, niamini mimi mambo yatakaa sawa. Mambo yatakaa sawa.
Namjua wewe.
Unamjua vipi? Mimi mwenyewe namjua. Si yule kule kaenda yule pale unajua yule Sikiliza brother yako wewe, yule pale anavuta bangi, yule mvuta bangi rasta.
Yule pale mimi hataki niendelee. Aya. Aya.
Hey!
Hapa ujue vipi ujue